Ya malaika wakubali kwamba yeye kuna akawashawishi mpaka wakamwasi Mungu. Lakini hawa ni malaika ambao ni viumbe mojawapo ambavyo Mungu anavitumia. Walipoasi, Biblia inasema kukawa kuna vita mbinguni. Na ilipotokea vita mbinguni, tunaanza kuona kwenye Biblia vita mbinguni ilipotokea, malaika, Biblia inatuambia malaika Gabriel, malaika Mikaeli akapigana na yule joka. Ina maana moja kwa moja anapiga, ni ngumi zinatandikwa kati ya malaika wa Mungu watakatifu, lakini vile vile wale wale wa Mungu watakatifu walioasi. Ina maana zikafanyika vita mbinguni. Baada ya kufanyika vita mbinguni, bahati nzuri malaika Mikaeli akafanikiwa kumdhibiti shetani. Sio Mungu aliyemdhibiti shetani. Akamchukua shetani na malaika zake, akakokota theluthi yote ya wale malaika ambao walikuwa wamefanikiwa kuasi, akawatupa chini. Alipofanikiwa kuwatupa chini, ndipo hapo alipoamua kutengeneza empire yake, yani shetani. Na Biblia inasema ole wakao katika nchi. Yaani Biblia mpaka inafikia stage inatoa neno ole, ina maana sio kitu cha mchezo mchezo. Hebu sema amen. Amen. Nikwambie jambo moja, na hili jambo nataka unikubalie, na kama ukishindwa kulikubalia labda utakuwa na matatizo yako binafsi. Ukimtoa Yesu, wewe shetani ni mchuzi wa pweza. Hebu sema amen. Yaani Yesu tu, yaani Amosi ile kujitapa mimi ni mwana wa Mungu. Ukimuondoa Yesu, ukikutana na shetani wewe ni mchuzi. Ina maana shetani sio kitu cha kusema napiga dakika moja, napiga dakika mbili. Ndio maana kuna baadhi ya watu tuko hapa tumeokoka, ila bado shetani anatujemelea. Ina maana ni kiumbe ambacho kina maarifa ya kule mbinguni. Na ndio maana Biblia inasema hatukosi kuzijua hila zake. Ina maana kuvamiwa huo kupo, ila Mungu ametupa neema ya kujua hila zake. Hebu sema amen. Hebu sema yoyote yule atakayekuja kwa hila, macho yangu ya rohoni yatamuona ndotoni. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Iko hivi. Sasa shetani akatengeneza empire yake, akatengeneza ulimwengu wake, ambao ulimwengu wake haijalishi ni wapi, sijui iwe ni Nyakayondo, sijui iwe ni Ludoke, sijui iwe ni Ipogolo, iwe ni popote, shetani yupo na amejigeuza kwenye sekta tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu wanasema mimi nina mizimu ya nyumbani, mizimu ya nyumbani ndio huwa inatulinda. Mwingine anakuambia bwana, sisi tuna majini, sisi tuna hiki na hiki na hiki, lakini ni aina ya shetani, ila ameamua kujigeuza kwenye familia, anaonekana kama ni mizimu ya familia. Hebu sema amen. Kwa lugha nyingine unakuta tena anaitwa majini, na mengine unakuta anaitwa mashetani. Mashetani ni yale ambayo ukitaka kuyaombea yanakutajia mpaka maandiko, mpaka unajiuliza hivi huyu shetani kweli? Kuna siku moja nilikuwa naombea mtu, nikasema kwa jina la Yesu ninaagiza. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, nikasahau malaika zake. Lile pepo likanisaidia, likasema umesahau na malaika zake. Sijui umeelewa. Nikajiuliza kweli. Mpaka nikawaza, unajua unawaza mara mbili. Unawaza, hivi wewe unawaza, jambo la kwanza unawaza anajifanyisha, si ndio hivyo? Unawaza hivyo na makusudi kabisa wewe. Nikamwachia, kumwachia anazungumza. Yaani ni pepo kabisa linaongea. Linaongea, imeandikwa. Sisi tunajua Biblia. Ndio maana kuna baadhi ya watu unashangaa chizi ila ananena neno la Mungu. Hujawahi kuona? Mpaka unajiuliza kwa nini huyu Mungu na aliyekaa ndani ya chizi, kwa nini chizi asiwe mzima? Hapana, ni aina ya mashetani kwa ile sampuli ya zamani ambao wao wanalijua neno la Mungu lisilogoshiwa. Hebu sema amen. Ina maana shetani amekaa kila mahali yani. Sasa kuna hawa mapepo ambalo ndio jeshi ambalo shetani analitumia kwa kiwango kikubwa kuliko mashetani. Naomba nielewe, kuliko mashetani. Mapepo ni aina ya viumbe wasioonekana na ni wepesi sana kuwapata ukijua tu elimu dunia na elimu ahera. Na ndio maana kuna baadhi ya mapepo tukisema tu hapo kwa jina la Yesu, utashangaa kuna pepo anasema naungua natoka. Huyo ni pepo. Ukimkuta mtu unamwombea kwa jina la Yesu, unakuta anafanya tu. Ujue kuna mzigo sio wa kawaida umekaa ndani. Ina maana ni mmoja, lakini zote hizi ni kazi za shetani. Mapepo haya shetani anayatumia kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano, kwa wale ndugu zetu wanaovaa kadule kahapa, unamkuta wametoka kula wali juzi juzi. Wenzetu wamemaliza mfungo wa 30. Hebu tuwapige makofi.
Muulize mwenzio, kwenye ule mfungo tulioanza mwaka ulitoboa ngapi? Mwingine anaishia njiani. Amefika pale njiani, anaishia njiani. Lakini wenzetu wanamaliza. Ndugu zetu wale, kuna baadhi ya ibada wanasoma. Unaanza unasoma madrasa, ukisoma unapanda juu, unapanda juu, unapanda juu. Ukifika kuna level unafundishwa jinsi ya kuunda pepo. Yaani unavuta mapepo, unavuta mapepo, yanakuja, unaweza ukayafuga. Ndio maana wenzetu kuna baadhi ya ibada lazima watumie ubani. Nikwambie, yoyote yule ambaye unamuona anatumia ubani kwenye duka lake, kuna mambo makuu mawili. Anajua anachokifanya kwamba mashetani yako pale yanahitaji apate chakula, na ukimwona mtu anapendelea ubani, ndani yake ana mashetani. Ni mambo mawili, full stop. Na ndio maana ukimkuta mtu anayependelea ubani, muombee, utamuona kuna baadhi ya vitu vipo ndani mwake, kuna baadhi ya vitu vimekaa vinakula chakula. Unashangaa anasema bwana, mimi nahitaji ubani. Ni aina ya mashetani ambayo yapo. Sasa shetani hata wachawi wadogo wadogo wanayatumia haya. Tukiweza kuyamudu haya, nikwambia hakuna shetani yeyote anayeweza kupata nafasi kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Sijui tumeelewana? Tukiweza kuyamudu haya madogo madogo, kwa sababu ukitaka uipige kampuni ya Vodacom, hakikisha unakamata hao watu.